J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Bwana we, baada ya Young Africans kutolewa katika michuano ya CAF Champions League, mapovu ya mashabiki yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja akiongea kile ambacho yeye anahisi kukitoa. Na tunafahamu wengi walikuwa wakitegemea kwamba Young Africans labda ingefika hatua ya robo fainali, lakini haikuwa hivyo. Safari yao imehitimishwa nyumbani pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, ambapo Yanga alikuwa na option moja tu kuweza kupata alama tatu kwa ushindi wowote, iwe 1-0, 2-1, yani aina ya ushindi wowote ule. Lakini MC Alger wao walikuwa wanatakiwa kupata sare au wanatakiwa kupata ushindi wa goli lolote ili kuweza kupata alama tatu za muhimu katika mchezo huo wa CAF Champions League. Lakini imekuwa ni tofauti sana kwa mashabiki wa Young Africans kile ambacho wamekitegemea. Hapa niko na maoni ya Mchome Mapovu baada ya Young Africans kutolewa katika michuano ya CAF Champions League. Maoni yake yamekuwa ni haya, kama anavyoitwa vile Mchome Mapovu, lakini tunaona ametoa mapovu yake akisema kwamba yeye michuano ya CAF bas, michuano ya CAF hatutamuona akishabikia, hataki maswali yoyote kuhusu michuano ya CAF kwa sababu yeye anafahamu CAF Champions League, lakini kwa upande wa Confederation Cup anaichukulia kama sio michuano ya CAF, kwa hiyo hashabiki yeye upande wa Confederation Cup ambapo timu yake Simba Sports Club huko ndio inashiriki. Msikilize Mchome Mapovu, lakini nipe maoni yako, una ushauri gani kwa kile ambacho anakizungumzia baada ya Young Africans kutolewa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Ni bora tu nitoe tamko jamani, kuanzia leo mimi Mchome sitoshabikia mashindano ya CAF. Kwa hiyo sitegemei mtu yoyote kuniuliza swali kuhusiana na CAF, na sababu kubwa za kutokushabikia hayo mashindano, sababu ya kwanza, mashindano yamepoteza mvuto kwa sababu timu yenye mvuto Afrika imetoka, Young Africans. Sababu ya pili, mimi sio shabiki wa shirikisho na siwezi kwenda kuangalia mpira wa CAF nikamshabikia Ahly, nikamshabikia Mamelodi au Orlando au Esperance de Tunis. Mimi ni Mtanzania. Kama hakuna timu yangu ya Tanzania ambayo iko klabu bingwa, timu yoyote Tanzania iko klabu bingwa, basi mimi hayo mashindano siwezi kushabikia. Na sio kushabikia tu, hata kwenye TV siwezi kuangalia. Natoa ahadi, yoyote atakayeniona mimi naangalia mpira wa mashindano ya CAF kwenye TV anikatekate vipande, anipige na mawe mpaka nife. Kwa kwanza leo sitaki maswali ya mpira wa CAF wala nini.
Huyo ni Mchome Mapovu baada ya Young Africans kutolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Makasiriko makubwa sana amekuwa nayo. Una kipi cha kumshauri Mchome Mapovu kwenye hili? Maoni yako niachie hapo chini. Ni nini kwa Mchome Mapovu nakiona ni makasiriko au amepagawa kwa Young Africans kuweza kutolewa katika michuano hii ya ligi ya mabingwa? Unafikiri alichokiongea ni fakti? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.